Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Samia Nuru, mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Nuru yangu ni wewe Bwana, katika safari wewe ni mwanga wa jana.
Pia niko actress wa movie.
Mko mapacha enyewe nimekubali kabisa, nimekubali. Mbona hujaniambia kama una pacha lako?
Nilijua tu. Kumbe wewe ni malaya. Unajifanya wewe
Sasa hii mambo gani haya tena dada? Mambo gani haya? Mimi na Kristo. Unafaa ukoke hivi vipi? Dada yako ndio huyu.
Na ulisema usimtafute tena. Dada na wewe tutaonana nyumbani. Leo nimekuja na content nzuri, content inayohusu waimbaji wa nyimbo za gospel na maendeleo yao. So leo kipindi changu nimeamua nikiite Kioo cha Jamii. Je, wewe ni kioo cha jamii ama hauna tofauti na wengine? Nikisema na wao sitaji mtu, hapana. Unakutana mwimbaji ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, but ukimwona muonekano wake hautaelewa kama yeye ni mwimbaji wa gospel ama ni kitu kingine. So ni vizuri tukue kioo cha jamii. Hata mimi pia ni vizuri nikue kioo cha jamii. So
IJCU TV, sway with ease. This is the life.
kipindi changu nikianzia kwa mwimbaji wetu anayeitwa Steve Damas.
Mwami niwe chitegererezo chanje, Mwami.
Kipindi hiki utakitazama kwa IJSU TV, na ni TV ambayo mtakuwa mnaangalia vipindi vyangu vyote kuhusu waimbaji wa gospel music. Hata nyimbo zangu takuwa napitisha, hata nyimbo za wengine tutakuwa tunajadiliana kuhusu nyimbo hizo. So huyo mwimbaji ni Steve Damas Wimana, hiyo ni jina ya channel yake ya YouTube, na wimbo wake unaitwa Ichitegererezo, iko katika YouTube yake. Uende ukasubscribe na ufanye comment. Sasa hizo comment nataka ni comment zitakuwa zinasaidia mwimbaji kuhusu hiyo nyimbo yake. Hata mimi pia mtakuwa mna comment kuhusu nyimbo yangu. Comment zenu nataka ni hizi. Nyimbo yake ina kasoro gani? Na kitu cha kwanza, video yake je, inaendana na audio yake? Kitu cha pili, mavazi yake yanaendana na wimbo wake ama angebadilisha mavazi yake? Na kitu cha tatu, sauti yake inavutia katika nyimbo za gospel ama aongezee wala apunguze? Na kitu cha nne ni kitu gani ulichokipenda katika wimbo huyo, kwa sababu mtu aweza akafanya mabaya tu ama mazuri tu ya. Na mki comment nitamuita huyo mwimbaji atajibu kuhusu hizo comment zote, na naimani comment mbaya ama kasoro, comment zinaweza zikamsaidia na hata mazuri yanaweza yakampea nguvu ya kuendelea kufanya mazuri zaidi. Na the next nataka mnaambie ni mwimbaji gani mnataka niwaletee nyimbo yake, muicomment, na kila wimbo nitakuwa naita mwimbaji anajibu komenti zenu tukiwa pamoja. So nawapenda sana, mlike na share, na hii ni channel mpya ya IJSU TV. Nitakuwa nawaletea vipindi tofauti sana sana kuhusu waimbaji wa gospel. Asante sana, tuende kwa comment, subscribe, ila msiangalie tu, mfanyie na subscribe kuhusu nyimbo yake, mshare nyimbo yake, watu wengi waisikilize. Bila kujisahau na mimi ni kasoro gani niliyoifanya katika kipindi hiki, muandike kwa comment, nitajibu comment zenu na nitabadilisha mahali nimefanya vibaya. Nawapenda sana.
IJCU TV, sway with ease. This is the life, no need to freeze.